Rais William Ruto hii leo ameanza rasmi ziara yake ya siku 2 katika eneo la Bonde la Ufa hii leo akizuru Kaunti ya Kericho. Katika ziara yake, Rais Ruto amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo uzinduzi wa kituo cha pasipoti, kituo cha kidijitali na taasisi ya mafunzo ya Belgut. Huyu hapa Nelson Mwereza na taarifa hiyo.
Rais William Ruto alianza ziara ya siku 2 katika eneo la Bonde la Ufa huku akizuru kaunti ya Kericho ambapo alizindua na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo.
Eh? Unataka kwenda ng'ambo?
Ziara ya rais katika kaunti ya Kericho ilipelekea yeye kuzindua kituo cha kidijitali, kituo cha pasipoti pamoja na taasisi ya kiufundi ya Belguta ambayo itawapa wanafunzi fursa ya kuendelea kimasomo. Rais ambaye aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot na viongozi wengine alitoa hakikisho kwamba sekta ya elimu itaboreshwa, huku akisema kuwa serikali yake itaajiri walimu 20,000 ili kutoa fursa kwa watoto kusoma humu nchini.
Na tumekubaliana ya kwamba katika awamu hii hatutaki mtoto hata mmoja akose nafasi ya kusoma. And that is why mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000. Mwaka huu tutaajiri tena walimu 20,000. Ndio watoto wetu wote wakienda shuleni wakutane na walimu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma.
Kiongozi wa taifa vilevile aliahidi kuwa uchumi wa Kenya utaimarika, huku akiahidi kuziba mianya yote ya madeni katika serikali yake na kuahidi kubuni nafasi za ajira kwa vijana katika serikali yake.
Lazima pia tuwe na mpango ya vile hawa vijana watapata ajira, ndio wachangie katika uchumi wa Kenya na wachangie pia talanta zao, uwezo, nguvu pamoja na bidii yao katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Kwa upande wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua aliahidi kufanya kazi na Rais William Ruto katika juhudi ya kuwahudumia Wakenya wote.
Si mnajua siku mlichagua rais, mliona jina yangu hapo? Mliona picha? Si mliniandika kazi? Mkaniambia nimsaidie huyu rais? Hiyo ndio kazi mimi nafanya. Na kazi yangu ni kumlinda na kumkinga. Mimi natembea mbele, nikiona kama imewekwa shimo mbele yake, kazi yangu ni kufunika.
Nelson Mwereza, TV47.